Halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imeanza kutekeleza mpango wa serikali wa kutoa matibabu bila malipo kwa wazee baada ya kukamilisha zoezi la kutoa vitambulisho kwa zaidi ya wazee 15,000 wa wilaya hiyo. Baadhi ya wazee ambao wameanza kunufaika na huduma hiyo, licha ya kuishukuru serikali kwa kuweza kuwatambua, wameomba kuimarishwa kwa upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya tiba ili kuondolea usumbufu unaoweza kujitokeza. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Wazee wana nafasi kubwa kwenye ujenzi wa taifa kutokana na busara na hekima walionayo katika jamii. Halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza, kwa kutambua kuwa wazee ni hazina ya taifa inayopaswa kulindwa kwa ajili ya uendelevu wa jamii, imeamua kugawa vitambulisho kwa wazee wa wilaya hiyo vitakavyowawezesha kupata huduma ya matibabu bila malipo.
Kwa maana kata 27 na vijiji 113 tumetambua wazee 15,048 na tumegawa vitambulisho kwa wazee wote kwa ajili ya wao kuja kupata matibabu bila malipo. Tumeanzisha dirisha halmashauri hapa kwa maana hospitali ya wilaya, lakini pia kwenye zahanati tumesema waweke window ya wazee kuhudumiwa.
Akikabidhi vitambulisho hivyo kwa baadhi ya wazee, kaimu mkuu wa wilaya Misungwi Peter Michael amewaomba wazee kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano.
Kwa lazima tuwathamini, tuwaenzi. Na serikali hii huwa inaenzi kwa vitendo. Kwa hiyo nachoomba tu muendelee kuiamini.
Kwa kuwa serikali yetu tayari imeshatutambua, kwa kweli tunaipongeza. Ila cha msingi watujali kwa upande wa dawa.
Na nashukuru awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ametambua kwamba wazee tupo na tunahitaji kupata huduma.
Vituo vya tiba 38 vikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali wilayani Misungwi zilizotekeleza vyema mpango wa serikali wa malipo kwa ufanisi RBF zimetambuliwa mchango wao na kuzawadiwa.
Mafanikio haya tumeyapata kutokana na ushirikiano tulionao kati ya watumishi wote tulioko hapo kituoni. Na maana kazi zote tunafanya kwa ushirikiano bila kubagua kwamba huyu ana cheo kikubwa au kidogo.
Tumeweka mipango mikakati au mpango kazi na kujiwekea muda ambao tutakuwa tumemaliza vile vipaumbele ambavyo viliweza kutukosesha nafasi amini asilimia hizo ili tuweze kupata nyota zaidi.
Waganga wafawidhi wa zahanati za Lubili, Mwawile, Mwagiligili, Mwambola pamoja na kituo cha afya cha Mbarika ambao vituo vyao vilifanya vibaya kwenye utekelezaji wa mpango huo nao hawakusalimika.
Kuna baadhi ya waganga tumewasimamisha, waganga wa zahanati 5, tulishaonya kwa kipindi cha nyuma, tumeona hawabadiliki. Kwa hiyo tumeona tuwavue nyadhifa za uganga wa vituo kwenye maeneo yao na kuwapa watu wengine ili tuweze kuendana na kasi ya utendaji katika utoaji huduma za afya kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi.
Naomba tubadilike. Mimi kwangu cha kwanza matokeo. Wananchi wamehudumiwa kwa kiwango gani? So vitu vingine watu wakija wale assessors wanauliza mnahudumiwaje hapa? Watu mnajibu watu ovyo ovyo kwenye vituo hampo.
Reginald Ndesika, TBC, Misungwi, Mwanza.